Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo Januari mosi mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Heri ya mwaka mpya na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia 2024 matokeo zaidi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. 1. Uchaguzi serikali za mitaa ni tukio jingine tunalolitarajia kwa tarehe itakayotangazwa na mamlaka husika. Nitoe rai kwa Tanzania kujitokeza kushiriki katika uchaguzi huo ili tuchague viongozi watakaofaa. 2. Tutaanza kutekeleza miradi kuuza na kukodisha kwa bei ya ruzuku zana za kilimo kwa wakulima ikiwamo matrekta. 3. Tutaendelea pia na mageuzi katika sekta ikiwemo uendeshaji wa mashirika ya umma na taasisi, lengo likiwa ni kuongeza ufanisi, tija katika uendeshaji wake. 4. Serikali itachukua hatua za kulijengea uwezo zaidi jeshi la zimamoto na uokoaji na taasisi nyingine zinazoshirikiana nazo ili kujenga uwezo wa kukabiliana na majanga ikiwemo majanga ya moto. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Agiza SGR da Dodoma kuanza Julai, akerwa vijisababu ucheleweshaji wa miradi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Walioua mpenzi Rombo mwanajeshi da wakamatwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Polisi wa hofu njama mabosi wa rushwa kuchoropoka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Dr. Mwinyi ataka amani, umoja, mshikamano 2024. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa mbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele 2024 wa uamuzi. Leo ni mwaka mpya, ndio mwaka ambao Watanzania watafanya uamuzi kwa kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Rais Samia ataka wananchi kujitokeza kushiriki kuchagua viongozi wanaofaa. Dr. Mwinyi asisitiza amani, umoja, mshikamano wa kitaifa. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu, tutaimarisha pia utekelezaji wa sera ya elimu ili kuhakikisha kuwa tunaandaa watoto wetu kwa mazingira ya sasa. Vilevile tutaendelea na mchakato wa kuandika dira mpya ya maendeleo. Natoa rai kwa Watanzania kujitokeza kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa ili tuchague viongozi watakaofaa. Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia gazeti hili limeandika majanga maporomoko, watu 89 walipoteza maisha na wengine zaidi ya 160 kujeruhiwa baada ya mlima Hanang uliopo wilayani Hanang mkoani Manyara kuporomoka Desemba 5 mwaka 2023. Ajali iliyotokea Korogwe mkoani Tanga iliua watu 17 wakiwemo ndugu 14 wa familia moja Februari 4 mwaka 2023. Mafanikio michezo, Tanzania ilifuzu mashindano ya kombe la mataifa Afrika AFCON kwa wanaume na wanawake. Pia Tanzania ilishinda wenyeji AFCON 2027. Uchumi, nchi ilishiriki mikutano mbalimbali yenye ushawishi na mvuto wa kiuchumi kama mikutano ya BRICS, Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, Jukwaa la Uchumi la Davos na pia mikutano ya Afrika na nchi mbalimbali. Lakini pia gazeti hili limeandika nukuu za viongozi mbalimbali. Undani wa taarifa hizi ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Tshisekedi atetea kiti wapinzani wa mpinga. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tume huru ya uchaguzi nchini Kongo imemtangaza mgombea wa kiti cha urais Felix Tshisekedi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Tiba kuyeyusha uvimbe yaanza kutolewa nchini. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele Ni MBOWE MDEE BULAYA wageuka kivutio hai, ni baada ya kukutana kwenye ibada ya ushirika wa Inshara. Kanisa lililipuka kwa shangwe baada ya kutambulishwa na Askofu Dr. Shoo. Habari katika ukurasa wa 4. Biteko amwagia sifa Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 4. Polisi yapata orodha wanaodaiwa kuiba mifugo. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yafunda wazazi kuhusu malezi ya watoto. Habari katika ukurasa wa 4. Polisi yamnasa mtuhumiwa mauaji ya mwanamke Rombo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. SMZ kumaliza changamoto ya mfumuko wa bei Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 3. Korea Kaskazini kurusha satelaiti 3 mpya za kijasusi mwaka 2024. Gazeti hili limeandika ma-RC wapewa maelekezo wanafunzi form 1 2024. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni salamu za mwaka mpya, Rais Samia Mwinyi wajivunia mafanikio. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. MBOWE kina MDEE uso kwa uso, habari katika ukurasa wa pili. Mtuhumiwa mauaji ya shambulio la visu 25 anaswa akitorokea nchi jirani, habari katika ukurasa wa 4. Zanzibar kuja kivingine uwekezaji visiwa 2024, habari katika ukurasa wa 4. Wastaafu wa muunga kia rais nyongeza pensheni, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Singida Fountain Gates APR Simba vitani Mapinduzi Cup leo, habari katika ukurasa wa 23. Kipre Junior mchezaji bora Disemba, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni salamu za mwaka mpya 2024. Rais Dr. Samia ataja mambo 9. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mwinyi ataka mshikamano, amani, umoja mwaka 2024. Dr. Biteko ahimiza kizazi chenye maadili. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika anayetuhumiwa kuua kwa kuchoma visu 24 mbaroni. Habari katika ukurasa wa 3. CCM yaonya wanaosaka udiwani ubunge mapema. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Tshisekedi ashinda urais DRC. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia kufikia Julai 2024 SGR ianze, asema wananchi wamechoshwa kupigwa tarehe kila mara kuhusu kuanza kwa safari zake. Ujenzi wake Dar es Salaam Dodoma wafikia 90%. Atoa salamu za mwaka mpya kwa kueleza maendeleo katika sekta mbalimbali. Habari katika ukurasa wa pili. Lori la kamatwa na magunia 30 ya bangi Morogoro. Habari katika ukurasa wa pili. Rais Samia achangia milioni 150 harambee ujenzi wa kanisa. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Mwanahabari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia atoa uelekeo mikakati 2024, ahutubia taifa na kugusa sekta zote muhimu zikiwemo kilimo, uchukuzi, utalii, madini na afya. Haraka mwaka 2024 90% ya miradi ya kimkakati kamilike, atoa salamu za mwaka mpya. Habari katika ukurasa wa pili. Mwenye ujenzi wa miundombinu Zanzibar sasa umeanza kulipa. Habari katika ukurasa wa 4. Dr. Biteko akemea tabia ya kutopeleka watoto shule kwa kigezo cha kuozesha. Habari katika ukurasa wa 3. Mtu mmoja akamatwa kwa tuhuma za mauaji Rombo. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari katika ukurasa wake wa mbele. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenyewe limeandika OKRAH apewa mkataba mgumu, atambulishwa rasmi Yanga ikiua Jamhuri. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Happy New Year, zile show zinaanza, ni JKU vs Simba leo Jumatatu saa 2:15 usiku. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lile kipa la Azam hili hapa, Simba Yanga dabi tena, CR7 mwendo wa rekodi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Casemiro aonywa mapema, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Arsenal yapigwa Spurs freshi.
Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. EPL leo Jumatatu ni Liverpool versus Newcastle, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Samia, tutaendelea uwekezaji michezoni. Chama Musonda wapenya Zambia, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba kuikabili JKU kombe la Mapinduzi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kibibi wa Huba awapa somo wasanii wenzake, habari katika ukurasa wa 21. Feri Kipre Junior wang'ara Disemba, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika ngoma kuletewa mtu na nusu, uongozi ufunguka, kila idara sasa kuongezwa kifaa, huku Benchika akitaka, habari katika ukurasa wa 23. Yanga Sports Club ya mwahidi Dr. Mwinyi ubingwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Ronaldo amaliza mwaka 2023 mfungaji bora wa dunia, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti wa Machinga katika ukurasa wake nyuma habari za michezo limeandika Azam FC yasajili kipa wa timu ya taifa Sudan kwa mkopo, striker Mkolombia atua Simba Sports Club. Yanga Sports Club yatajiwa dao la Clatous Chama kuvunja mkataba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga. Gazeti Mwanahabari lenyewe habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Azam FC yawachapa Mapinduzi 1-0 na kuongoza kundi A Mapinduzi. Kipre Junior mchezaji bora, Bruno kocha bora ligi kuu Disemba. Striker Mkolombia mlangoni Simba Sports Club, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari katika ukurasa wake nyuma siku hii leo. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.